Kuna watu mmefanikiwa leo kwa sababu mliwahi kuteswa na kuonewa, mlidhalilishwa, mlidharauliwa. Dharau ziliwasukuma kutafuta kazi, dharau ziliwafanya msilale usingizi, dharau ziliwafanya muanze kusoma. Kuna watu leo mko nje ya nchi na mmeanza kufanikiwa na mmeinuka, mlipata akili ya kuamka baada ya kuzungukwa na watu wenye dharau. Kuna watu mlimaliza chuo kikuu kwa sababu ya dharau. Kwa nini? Mungu aliruhusu njia mbaya zitokee kwenye maisha yako, ambazo hizo njia mbaya mwishoni zilikuwa zina makusudi mema. Yako makusudi mabaya yanaweza akakukuta, ukadharauliwa na kudharaulika, ukadhalilishwa, lakini kusudi la Bwana ni kukupeleka juu. Hizo dharau zinatumika kama ngazi ya kukuinua. Ndio maana ninakwambia leo, uko upendo wa wakupendao ambao hauna faida kwenye maisha yako, lakini iko chuki ya wakuchukiao ambayo ina faida na inaweza ikaleta amani kesho yako kwa jina la Yesu. Sema amen, amen.